Yes, bana, tuko Dodoma na leo bana CAREN Simba, moja kati ya waigizaji wa kike ambao pia wanafanya vizuri, amepata nafasi ya kushuhudia uzinduzi wa apartment kali sana.
Sehemu hii. Wow. Dodoma imebarikiwa wewe. Sasa niambie kitu gani umekipenda usiku wa leo?
Karen, inakuwaje?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hii ni mara yako ya ngapi kwanza kufika Dodoma?
Mi Dodoma ni nyumbani.
Ah, mimi
Mm.
Nyumbani kabisa.
najua kuna Arusha.
Ni mzaliwa wa Arusha lakini mimi babu yangu, bibi yangu, mzaa baba wako hapa.
Okay. Sawa, leo umepata nafasi nzuri ya kushuhudia apartment nzuri kutoka kampuni ya Chidiaka
Mm.
Kuja na Mr.
Real Estate LC Lexus Apartment, na imani umejaribu kuzunguka zunguka, labda
Cheko. Hapa.
Mm.
pengine kwa Dodoma, najua ulishakuja kuja kama ulivyosema ndo nyumbani.
Yes, ladies protocol come mwingine huyu hapa. Nywele imeanguka inchi 16 hii.
Umezionaje kwanza apartment?
Ah, bwana ameweza.
Sio nilizozoea za Mburahati.
Apartment ni nzuri sana. Yaani ina viwango vyote.
Mambo vipi mtoto mzuri?
Hauwezi kuimagine kama ipo Dodoma.
Wema. Unaitwa nani?
Hizi tunazipata Dar es Salaam ya
Rehema Matias.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tutegemee itakuwa ni second home.
Martin, you look so beautiful. Yes.
Ukitoka Dar es Salaam na kuja kupumzika hapa.
kabisa. Yaani kuanzia jana ni nyumbani.
Bwana mtu.
Au ulishakujaga before ukaziona?
Umeipenda leo katika uzinduzi wa LC Luxury Apartment.
Mimi nilishafanya tangazo ya hizi apartments ila sijawahi kufika.
Ah.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza kufika.
Okay.
Mm.
Ilikuwaje, ulipata connection vipi na ukafanya tangazo?
No, yeye mwenyewe ndo aliona kwamba nafaa kufanya tangazo. So akamcheki Kani, Kani akanitafuta, mimi ni mshikaji wangu, ndugu yangu yule, tukapiga tangazo.
Ukipewa nafasi kati ya wanaume hawa watatu, uje na mwanaume mmoja
Okay.
Mm.
uspendi naye siku nzima hapa,
Kwa upande wa uwekezaji Karen, watu wanawekeza sana sasa hivi
Mm.
Alikiba, Mwambino au Harmonize,
na watu wengi wanahamia kwenye mambo ya ardhi, nyumba na vitu kama
Mm.
utamchagua nani?
hii ya LC.
Mm.
Wewe ni mfanyabiashara,
Mm.
Una akili sana,
licha ya kuwa mwigizaji.
Mm.
Tunatamani kuona pia kwenye upande wako, kwa sababu unaona kama wasanii wengi wanawekeza kwenye majumba na nini.
ulisoma wewe, ulisoma. Tajiri, mambo vipi?
Mm.
Kwako wewe ni nini ambacho unakiwaza kuhusu uwekezaji wa nyumba, viwanja?
Wema. Matajiri leo wamekutana hapa hapa, anachukua kiwanja kingine, nakwambie, au ananipa gari.
Hilo ni wazo langu la siku nyingi sana. Mimi nishaambiwa huku ni kwetu, kwa hiyo na viwanja, kwa hiyo labda nianze tu kuanzisha mradi.
Namjua huyu, namjua. Unaitwa nani?
Ila tayari yani imeshanishawishi. Unajua Dodoma ilikuwa haijawa bado kubwa sana.
Ha, Mungu anipe nini leo?
Lakini sasa hivi vitu vinavyoendelea inashawishi kuwekeza.
Naondoka na ST hivi hivi.
So ipo kwenye plani zangu.
Ndugu yangu, leo ni uzinduzi wa LC Luxury Apartment na nimeona wingi na mwitikio wa watu.
Ulishajengaga wewe hata una nyumba labda pengine?
Kitu
Yeah, nalo.
Aulijenga?
gani unaweza ukamwambia mkurugenzi wa
Una experience nzuri na ujenzi.
Yes, sana.
LC Luxury Apartment baada ya uzinduzi huu?
Okay. Kwa haraka haraka, kwa jinsi ambavyo umeziona hizi apartment, unahisi jamaa anaweza kuwa ameweka mzigo kiasi gani?
Mm. Aisee, ni hela nyingi. Yaani hata karibia bilioni 2 hata zinaweza zikafika. Kaweka hela nyingi sana, yaani kajitahidi.
Okay.
Karen, mimi naomba kujua jambo moja.
Mm.
Umekuwa ni mtu ambao of course unavutia wasichana wengi.
Mm.
Wewe unahisi ni nini ambacho kinawavutia watu wengi kutoka kwako kwa wasichana? Una nini cha special ambao unahisi watu wanakupendea?
Mi ni mpole. Yeah.
Karen, watu wanakupendea upole wanajuaje?
Wananiona.
Unaona? Unaona hebu acha hizo.
Wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke.
Hii ndio inasababisha pia Karen, mara nyingi watu
Unaamini hilo?
Kwani asili
wakikuattack kwenye mitandao then hauongei chochote kwa sababu unadai wewe ni mpole.
Hapa leo tunaye Mfano, naye Karen Simba, naye official naye.
Mi ni mpole sana. Alafu mimi waga sipendi drama na naogopa skendo.
Sitaki kuweka hao unawaonaona nani Dodoma hapa.
Ndio maana hata vitu kama hivi vikija watu wanakuangalia wanaona huyu mtu anafaa.
Nikikwambia nikupe nafasi wa kuspendi naye
Kwa hiyo nipo hivyo.
Okay, speaking about scandal, moja kati ya story ambayo nimekutana nayo
usiku mmoja ili uweze kupata mafanikio, utamchagua nani?
Mm.
ni kuhusiana na biashara yako ya Liquor Store ambayo iko kule Goba.
Na hii ni chance unasikia. Ukichagua ndio hiyo yako usiku wa leo.
Yeah.
Okay, ilisemekana kwamba umefilisika na umefunga ile Liquor Store, na hata pia
Waipa nilipo huwa mdogo wangu.
Mm.
tulimsikia Diva alidai kwamba sasa hivi ofisi yako haipo.
Mm.
Kari nimemwona vizuri.
Ni kweli umeifunga kwanza ile Liquor Store kwamba sasa hivi biashara haipo tena?
Naye umemwona.
Yaani kweli umefilisika?
Nyuma yangu hapa umeona vizuri.
Yaani naomba swali linyoke tu.
Kwa kifupi.
Cha kwanza kabisa sijafunga ofisi ila nimehamisha location. Kwa hiyo ninafanya decoration, nikimaliza nitapost.
Kwa hiyo sasa hivi imefungwa.
Yaani yeah, lakini nafanya niko sehemu nyingine nafanyia decoration.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo
Yeah.
Sasa nilikuwa nawaambia watu wao
unahamisha pale sio?
Pale nahamisha kwa sababu jirani yangu amefungua hospitali.
unamiliki magari wanabisha. Nipe milioni 1 hapa.
Kwa hiyo afu alilipia miaka 2. Kwa hiyo hawezi kupewa leseni kwa ajili ya biashara kwa sababu mimi ninauza pombe, si unaelewa?
Tunazo 0713.
Kwa hiyo akaniomba, Karen please, yaani nakuomba kwa sababu hii location niko hospitali nzuri.
Anatisha. Na anakwenda moja kwa jameni. Yes, nyota 150. Niliwaambia.
So nimeondoka kwa heshima.
Asante Mungu.
Mimi ni mtu poa sana.
Asante Mungu.
Na hii story ambayo ilikuwa inasema kwamba Liquor Store yako imejaa
Asante Mungu. Makofi matajiri.
Mm.
wadada na wadada kwa asilimia kubwa hawakusupport, wakifika labda lese wewe unaweza ukaweka kinywaji juu ya meza na then wakaenda wakaanza kunywa.
Makofi. Hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma ndugu. Hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma. Tena ya Tigo namba yangu moja kwa moja.
Kwanza sinaga wadada wa ovyo.
Tulize namba 0713
Wana respect sana.
Okay.
Haijawahi kutokea.
16 96.
Karen.
Hapa hivi kwa nini wewe hutaki kumposti shemeji yetu?
Mhm. Soon.
Ah, hiyo soon bwana, tangu mwaka jana wewe Karen bwana.
Ah, no, sio hawataki.
Shemeji yetu si ni Pacome Zouzoua.
Najua utakuja wewe na au na
Ah, kweli afu aliandika pia ile nani tuliona.
Pacome Zouzoua. Sasa kwani hivyo vitu vinajificha mama?
Dai bana, hongera lakini.
Pacome Zouzoua, hongera sana.
Niliposti.
Asante.
Ah no, kuna
Si uliposti jezi?
Kwani ngoja.
Jezi.
lakini by the way kuna clip pia tuliona mtandaoni juzi kati TikTok, like mlikuwa somewhere na mko na kina nani yule
Una akili sana.
No,
rafiki yako?
Una
licha hivyo Roger.
Ah.
akili sana wewe.
Baada ya comment ya Pacome Zouzoua juzi ka comment tena ya Aucho.
Mimi nilijua Dodoma hamna, wewe una akili sana.
Yaani kapewa jezi,
Naambia dada yangu hapa.
Ah.
Mambo vipi mrembo?
zawadi ya jezi na Aucho.
Ah.
Yaani kare bwana mimi.
Mzima.
Hata siku ya dabi pale kwa Vunja Bei tulimuona Pacome alikuja kuchukua pale.
Napenda yako zuri. Nyinyi viongozi wenu.
Na ni Pacome Zouzoua
Kitu gani unaweza kujifunza kwa
Alikuja Pacome akamchukua.
au Aucho?
mkoa wa Dodoma hasa kuona
Ah, Pacome alikuja.
Wewe kwa nini unakuwa karibu na wachezaji?
baadhi ya vijana wanazidi kuwekeza kwenye ardhi? Kitu gani unajivunia kwa vijana hao?
Kwa sababu ni watu ambao nipo nao karibu, napenda mpira.
Wachezaji wale ni wageni bwana Karen.
Yes, napenda mpira. Mimi ni mwana Yanga, kwa hiyo nafurahia.
Why wachezaji hawa wawili Pacome na Aucho, wakati Tanzania tuna wachezaji wengi before ya wao?
Leo mkurugenzi ametamka, mimi na mkuu wa mkoa tumepewa kiwanja
Sasa wewe hiyo ndo unajua wewe, lakini mimi nipo karibu na wachezaji.
Pacome lakini rafiki yako sana sana.
Dodoma. Una neno gani la
Si ndio?
Yes.
kunihusia mimi?
Sana. Anakujaga hata kule Likastone.
Maanake na mimi nikionaga hela nachanganyikiwa.
Anakuja kunisupport ya.
Unanishauri nini?
Aucho, ukaribu wa Aucho umekuwaje?
Ah, okay.
Maana kakuleta mpaka jezi, kakupa zawadi ya jezi.
Jamani, kupewa zawadi ni dhambi?
I deserve it.
Why now? We want to know why now?
Mimi mwenyewe nimeanza kupenda mpira hivi. Kwa hiyo na enjoy tu, nafurahia, na mtu akiwa karibu yangu akinipa kitu siwezi
Sana, you look so beautiful. Nimependa rasta zako. Uje da.
Okay, nani before alikuwa
kukataa.
Mwanangu umenipigia Rosi Ngatale.
anakupa zawadi hizo kabla ya Pacome na Aucho?
Rosi Ngatale.
Hebu tulia kwanza,
Sema
Mtu wa
tuishi.
Ona mimi na ona mimi na
Tulia tuishi mama.
wenye
moja Karen.
Tumalize.
dimbi unasikia
mambo vipi?
Ali, ngoja kwanza. Mimi na
Tumalize.
we Karen,
moja.
Ngoja
wenye dimbi
Umeona
nijibu hii kwanza basi.
tulishaelewa.
vijana mwenzetu alichokifanya.
Nini?
Wenye dimbi tulishaelewa.
Una neno gani kwake busara?
No. Kwa nini nani zamani alikuwa anakupa jezi zawadi? Alikuwa karibu na mchezaji gani?
Em, niache.
Si unataka tujue.
Mimi na moja siondoke Ali. Ona. Ali kidogo.
No comment.
Karen. Sawa, mimi na moja nataka nisikie take yako ni ipi, pengine ulichukuliaje hili? Siku ya birthday ya mtoto wako baba yake alimposti.
Baraka.
So
Si useme Baraka.
Alafu wewe Baraka Alafu wewe
Sema jamani hivyo vitu mbona kidogo?
Kupitia. Nimependa neno zuri sana, tujifunze kupitia, tuache husda na wivu.
akakuziba uso, yani kama akaandika andika maandishi mekundu mekundu
Da.
Nikachora chora.
akachorachora haukuonekana sura yako.
Nimezipenda rasta zako. Mambo vipi?
Watu wengi sana wakupenda, mashabiki pia.
Zima.
Kwa nini pengine mama wa mtoto
Kupa nafasi ya kumchagulia
Watu walikuwa
umemchorachora,
kijana
upande wako.
umemziba sura yake na vitu kama hivyo?
aliyependeza leo kuliko watu siku wa leo, utakuwa kiwanja sio chini.
Ulivyoona wewe ulichukuliaje? Yani take yako ni ipi katika hiki ambacho Baraka alikifanya?
Reaction ilikuwa ni ipi?
Okay. Ambacho nilishawahi kuahidi na nitazidi kukiongea, sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu watoto wangu kwenye mitandao tena.
Haujamjua alopendeza. Taja. Mkurugenzi. Makofi kwa mkurugenzi.
Ano, kuhusu Baraka.
Yaani haijalishi kuna kitu chochote mmekiona au kimetrendi, sitaki.
Chuma hichi kinaondoka na mkurugenzi.
But unaongea
Yes, madam
Siongelei.
ilikuumiza.
CEO, nakuona umevimba. Hela inapeleka kwenye hela.
Sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu ambaye mtoto yupo.
Unaonekana kabisa mama una hela. Yaani hauna bakaika, unaonekana.
Okay, wewe ukaribu wako na Baraka ukoje?
Mama unaitwa nani? Katika uzinduzi huu.
Uzuri wa apartment sababu nilishawahi kuja before kuisha, so ilivyo
Ndio.
Naogopa tu.
Sauti nzuri wanasema.
so okay, so ilipoisha, yani imeni surprise kwa sababu kuna vitu vilikuwa bado havijakamilika, so nimeona nimefurahi sana and I'm so happy.
Ndio.
Yeah. LC ni apartment nzuri sana, imejengwa kisasa na yani ni nzuri in short.
Na wewe unasifika ni mkazi wa Dodoma. Sawa, wewe ni mkazi wa Dodoma. Sasa nataka kujua unawaambia nini vijana ambao wana nafasi kama za Chidi, kuambia namna gani ya kuja kuwekeza Dodoma? Unaombi gani kwa hao vijana?
Waje wekeze Dodoma kwa sababu Dodoma ndo makao makuu ya Tanzania, alafu ndo mji ambao unachangamka sana kwa sasa hivi. So vijana wapambane wawekeze. Yeah.
Ukipewa nafasi kumchagulia mastaa watatu ambao unatamani waje kuwekeza Dodoma, utawataja nani na nani?
Nitamtaja yani mastaa wa Tanzania
Mastaa wa Tanzania watatu,
wa kike na wa kiume au wa kike?
wa kiume tupu tunataka.
Moni.
Nitamwambia Diamond Platnumz.
Ndio.
Yeah. Mwingine
Ndio huyo ataja, huyo wa kwanza, wa pili.
wa pili sijajua. Wa pili nani? Yao Yao.
Harmonize watatu. Watatu.
Bombo Club. Watatu. Hata pia Alikiba anakaribishwa.
Akiba. Yes, Official Nai amemtaja Mwambino, akamtaja Tembo Harmonize, kisha akamtaja Mfalme Raisi, my big boss, young billionaire, kijana ambaye umenipa maisha Dar es Salaam. Ali Kiba. Sasa nipo kwa Malkia Karen. Malkia Karen. Pole kwanza na hongera kwa kuhudhuria uzinduzi wa leo.
Asante.
Niambie, Mapokeo yako Chidiama na LC Real Estate umeipokeaje?
Mapokeo ni mazuri sana. Kiukweli tajiri wetu amejitahidi. Mungu amjalie atengeze na zingine na zingine na zingine.
Haya. Sasa wewe kama kijana una wazo lolote la kuja kuwekeza Dodoma?
Yeah, ninalo.
Unalo?
Yeah.
Haya, unapenda vijana hii sasa sikuchanganyii, wawe wa kike wa kiume. Unapenda wasanii gani waje kuwekeza kama alivyofanya Chidi?
Hapo wa movie au wa
Wowote, yani wewe haibalishi, nimekwambia star yoyote, awe movie, awe mwimba singeli, hata Dula Makabila unaweza kumtaja japo hela hana. Yeyote unaweza kumtaja.
Kuna Nandy.
Ana hela?
Jamani, si umesema masuperstar.
Sawa sawa.
Ehe, atajitahidi. Kuna Nandy, kuna Zuchu, kuna Harmonize. Yeah, kuna Lulu Diva, Wema Sepetu.
Mbona kuna watu wengine hujawataja watatu?
Nani?
Vunja Bei.
Ulisema wasanii.
Sasa Vunja Bei si star, na nimekwambia star, sijakwambia msanii star.
Ah, okay. Freddy.
Vunja Bei. Napenda unavyolitamka Freddy. Vipi nani Diva Loveness Love? Utaki aje kuwekeza kwa jirani yako?
Nani?
Diva.
Naye anakaribishwa.
Jamani, Caren Simba, she looks so beautiful today. Nikwambie tu usiku wa leo Karen umependeza. Umekaa karibu na mimi. Naomba nikwambie Karen. Eti naomba mniambie sento ya Dodoma inaitwaje? Kituo kikubwa cha Dodoma kinaitwaje? Jamani wakazi wa Dodoma, kituo cha Dodoma kinaitwaje cha polisi? Central kiko wapi? Iringa? Iringa Road Central. Lolote mkiniona nimepotea, mje pale mniulizie. Umependeza sana. You look so amazing.
Thank you.
You look so lovely.
Thank you.
Alafu nilikuwa nadhani mgando, huna michirizi mtoto. Look at her. Karen, unaniumiza ndoa yangu changa mwenzio. Au utanitunza?
Mwijaku, bye. Bye.
Au nitunze? Kijana online jicho linamtoka. Ngoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.